Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Bwana leo katika Zaburi yetu ya wimbo wa katikati tunakutana na maneno yasemayo, E Bwana, umekuwa msaada wetu kizazi hata kizazi. Kabla hata ya misingi ya dunia kuumbwa, huyu Bwana amekuwa msaada wetu. Na akimweleza mwanadamu siku zake zimekwisha, yeye hurudi mavumbini alimotoka. Hivyo mwanadamu anapaswa aishi kinyenyekevu mbele ya Bwana, kwani hatima yake ipo mikononi mwa Bwana. Zaburi hii inatumika kusisitizia kwa undani ujumbe wa somo la kwanza. Ndugu zangu, hapo mwanadamu anadanganywa na kupewa adhabu kali. Adhabu hii lengo lake ni kumnyenyekesha ajue nafasi yake ili apate kurudi kwa Mungu, amtumainie Mungu zaidi, akae miguuni kwa Mungu. Kwa namna hii mwanadamu ataweza tena kupokea baraka na neema toka kwa Mwenyezi Mungu na kubarikiwa tena, ndugu zangu. Hivyo adhabu hii isitufanye tuhuzunike sana. Hii ni adhabu ya kutufanya tumrudie Mungu, tuanguke miguuni mwake, tujue kwamba bila yeye sisi si kitu. Hivyo tumpatie Mungu tukufu wake, tupige magoti, tumueleze kwamba bila wewe sisi si kitu, we Bwana. Twende kwake kila siku kuomba huruma yake. Tumtumainie Mungu, ndugu zangu. Katika somo la Injili tunakutana na Yesu akiwalisha makutano chakula. Yesu anajionyesha kuwa baba wa huruma, anawaonea wengi huruma, anajali hata mahitaji yao ya kimwili. Alionyesha kujali zaidi kabisa hao wafuasi wake. Ukweli ni kwamba Yesu anajua shida zetu zaidi. Pia tutambue kwamba kabla ya Yesu kuwalisha aliwaeleza walicho nacho, aliwauliza walicho nacho, wakakitoa. Kile walichokitoa basi Yesu alikibariki akakifanya kikawa kingi na wakashiba kabisa. Sisi tujapo kwa Bwana lazima tukubali kuonesha sehemu yetu, twende na juhudi yetu ili Bwana azibariki, na hapa atatuwezesha kupata na kushiba. Tuonyeshe ili hata kujitahidi kwenda kanisani, jitahidi hata wakati mwingine kufunga kidogo ili kuziteka baraka za Mungu. Nenda kwa hata wakati unasali mwambie Bwana, nimekuja leo, nimeamua kufunga, ninaomba. Nenda na mfungo wako. Bwana atauona, atauzidisha, atakupa kile unachokiomba. Wengi wetu ni maskini kwa sababu hatuoneshi sehemu yetu. Hatuoneshi sehemu yetu kwa Bwana. Tunataka yeye atufanyie tu kila kitu bila sisi kuonyesha juhudi zetu au sehemu yetu. Hii ni kwa sababu wengi wetu tunashindwa kumpelekea Bwana kile ambacho hata kidogo ili aweze kukizidisha. Ni lazima kukubali kuonesha kilicho chetu mbele ya Mungu, ili tukishakionesha basi Mungu aweze kutubariki. Tukionyesha uvivu wetu na uchoyo wetu, hakika tutaweza kufaulu mbele ya Bwana. Lazima uonyeshe jitihada, utoe chochote ulichonacho ili Mungu aweze kukizidisha. Basi jitahidi, hata jitihada zako tu, hata namna yako ya kuenda mbele ya Mungu kinyofu. Hata ukienda kwa Mungu, mwambie Mungu, mimi sina lolote, nimekuja kwako baba yangu mwema, nimekuja. Ule unyenyekevu wako tayari ni kitu. Kwa hiyo hakuna yeyote yule ambaye hana chochote cha kumwonyesha Bwana. Muonyeshe Bwana ulichonacho aweze kubariki, akiongeze maradufu zaidi na zaidi. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na kukumbusha bado tafakari zetu, shajara yetu ya Asali Mubashara bado zipo za kutosha. Jipatie nakala yako. Siku njema.